Lokoma TV, karibu na ukaribie, karibu sana kwenye meza ya dondoo za kimichezo tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, siku ni Jumatatu, na hii tupo katika funga ya sita ama chungu cha sita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Sike Fred Eli Kapitano na kukaribisha kukupitisha kwenye zile habari zote kubwa kubwa za kimichezo ambazo zimetokea kwa masaa takriban 24 yaliyopita, ili uweze kuikumbuka na kujua nini kimeendelea katika dunia ya kimichezo. Kubwa nambari moja, tutakwenda kuangalia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ama ite NBC Premier League, mchezo mmoja ukipigwa siku ya jana katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 2:30 baada ya kupata futari swafi kabisa. Tulipata nafasi ya kwenda kujumuika katika uwanja mkubwa na kisasa zaidi katika nchi yetu kwenda kushuhudia futari ya NBC Premier League, futari ya dabi ya Dar es Salaam, futari ya kushuhudia Pacome na Feisal. Hapo jana shughuli kuwa ni kubwa sana. Mchezo ulitamatika kwa matokeo ya jumla ya goli 2 kwa mwenyeji, nazungumza Azam FC wakipasua klabu ya Yanga goli 1-0, matokeo ambayo yalishangiliwa na umma mkubwa zaidi wa mashabiki wa Azam, lakini pia na mashabiki wa klabu ya Simba. Ni kwa nini Simba ameshangilia sana na ni kwa nini mashabiki wa Azam wameshangilia sana? Tafasiri ni nyepesi tu kwamba aliyefungwa ni kinara wa ligi kuu NBC Premier League, na wazungumza Young Africans Sports Club waite Yanga. Matokeo hayo ukiacha kama yalivyo, kuna vitu vingi vimeonekana kwenye mchezo wa jana, nikiwa namaanisha matukio ndani ya mchezo, nje ya mchezo na ndani ya mchezo, namna yalivyotokea. Lakini tukio kubwa na la kwanza ni kuonekana kwa mshambuliaji ambaye kwa sasa ana mgogoro na klabu yake, nikiwa namaanisha Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji ambaye ameandika barua ya kujing'atua kwenye klabu ya Azam FC na ikasema maneno mengi sana jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Prince Dube aliingia pale uwanjani na kukaa VIP kushuhudia mchezo wa timu yake ya zamani ama timu yake ambayo iko nayo kwenye mgogoro ya Azam FC wakicheza na klabu ya Yanga. Kwa Prince Dube kuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kulizua taharuki kubwa sana. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga walimpigia makofi mengi baada ya kumuona, lakini mashabiki wa klabu ya Azam walikaa kimya wala hawakuhangaika naye. Baada ya mchezo Prince Dube aliondoka maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kuna swali kubwa sana, kwa nini Prince Dube kwa siku za karibuni amekuwa sana akija kwenye michezo ya klabu ya Yanga? Tukumbukwe uongozi wa klabu ya Azam walitoa taarifa kwa umma kwamba mshambuliaji huyu Prince Dube kuna vilabu viwili ambavyo vimepeleka ofa kwenye uongozi wao, na klabu hiyo ni ya Simba kutoka Tanzania, lakini pia Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani. Sasa watu wanajiuliza, mechi ya Yanga na Azam, Prince Dube anakuja kuangalia mchezo akiwa na mgogoro na Azam. Je, alikuja kuangalia Yanga ama alikuja kuangalia Azam? Kama alikuja kuangalia Azam, mbona mashabiki wa klabu ya Azam hawakuhangaika naye wala hawakumpetipeti wala kumshangilia? Hilo ni swali. Lakini swali nambari mbili ni kwa nini mashabiki wa Yanga ndo walimshangilia zaidi Prince Dube kuliko mashabiki wa timu nyingine? Swali la baki kwako, dondosha komenti yako, maoni yako, uniambie nini ambacho wewe unakifikiri kwenye sakata hili la Prince Dube. Lakini tukumbuke kwamba inasemwa zaidi kwamba Prince Dube moyo wake upo kwa wananchi, nikiwa namaanisha moyo wake upo kwenye klabu ya Yanga, ndio anatamani kuichezea, lakini moyo ama matakwa ya kimkataba na matakwa ya kibiashara, Azam FC wamepokea ofa ya mnyama Simba. Inasemwa Azam anataka kumpeleka Prince Dube Simba kwa kukomoa Yanga, lakini inasemekana pia Prince Dube hayuko tayari kwenda Simba kwa sababu anataka kucheza Yanga kukomoa uongozi wa Azam. Hiyo ndio hali ilivyokuwa kwenye mchezo wa jana. Lakini tukio lingine kubwa lilohusiana na naweza kusema hili ni tukio ambalo sio jema kabisa kwa klabu ya Yanga, lakini pia sio jema kwa mpira wa Tanzania. Tumeshuhudia mchezo wa jana wachezaji wawili bora zaidi kwenye kikosi cha Yanga miongoni mwao ambao wanafanya vizuri wakipata majeraha ambayo yaliwalazimu kutokuendelea na mchezo. Yao Yao Attohoula ama Yao Yao Jeshi, beki wa upande wa kulia ambaye amekuwa bora sana, na huyu ni beki ambaye kwa mabeki wote ametoa pasi nyingi za magoli kwenye NBC Premier League, lakini pia ukichukua ligi nzima ni miongoni mwa wachezaji ambao ametoa assist nyingi mpaka sasa. Alipata majeraha kiasi ambacho kimetia mashaka sana ni nini ambacho kitatokea kuelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utapigwa tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu. Lakini ukiacha hivyo tulishuhudia Pacome Zouzoua naye Zidane wa Abidjan akipata majeraha yaliyopelekea kubebwa na machela na kutolewa nje na kubebwa mpaka kwenye gari la wagonjwa na Eneo la matibabu, maana ikiwa inamaanisha hospitali. Maswali ni mawili. Swali la kwanza, nini ambacho kitaendelea endapo Pacome Zouzoua na Yao Yao Attohoula ama Yao Yao Jeshi kuendelea wakikuwa na majeraha ambayo yatapelekea kwa kukosa mchezo wa Mamelodi? Nini ambacho Miguel Gamondi na wenzake watakifanya ili kupata ubora ule ule wa Pacome bila Pacome kuwepo uwanjani na kupata ubora ule ule wa Yao Yao bila Yao Yao kuwa uwanjani? Hilo jambo moja. Jambo la pili, kuna watu wanaamini kwamba ile ilikuwa ni minds game, kuwachezea minds game Mamelodi, kuona kwamba kama Pacome kaumia lakini Yao Yao pia kaumia, tafasiri Yanga itakosa wachezaji wawili bora sana ambao wamekuwa wakichangia ubora kwenye michezo yao, lakini pia kuna uwezekano mkubwa wakaja kwenye mchezo wakiwa wako fiti vya kutosha kwa sababu wamepata majeraha. Inasemwa pia kwamba hii ni mind game ambayo Yanga wameicheza, kwamba kuwatoa wachezaji wale wawili inawafanya Mamelodi waanze kuona Yanga itakuwa kidogo na imepungua ubora wake kwa sababu ya kuwakosa hao nyota wawili. Lakini hilo ni swali la pili. Lakini tukio la tatu kwenye mchezo huu ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Huyu ndo wanasema huyu ndo mchezaji bora zaidi kwa viungo wazawa mpaka sasa kwenye ubora, akifunga goli lake la 13 na kumfikia Stephane Aziz Ki wa klabu ya Yanga, lakini pia akifunga goli lake la kwanza dhidi ya waajiri wake wa zamani na wazungumza klabu ya Yanga, akifunga goli lake la kwanza mbele ya macho ya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, ambaye yeye alidiriki kuzungumza wazi na chombo kimoja cha habari kwamba hawezi kurudi Yanga mpaka Engineer atoke pale, kwa sababu yeye alikuwa wanapishana kwenye mitazamo ya baadhi ya mambo. Jana alifunga goli zuri kabisa la pili na la ushindi kwa klabu yake ya Azam, lakini kitendo ambacho watu wengi wamekiona ni cha kiungwana kumwona Feisal Salum akikataa kushangilia na kuiomba msamaha klabu yake ya Yanga kwa sababu ni mwajiri wake wa zamani. Hii wanasema ni professionalism ama ni weledi mkubwa kuona mchezaji anaifunga timu aliyochezea muda fulani na anaheshimu kwamba alikaa kwenye klabu na anaona haina haja ya kushangilia na anaamua kuomba msamaha kabisa kwamba ni mimi niko kazini, lakini nyinyi ni watu ambao nawathamini sana. Hichi ni kitu kikubwa sana na watu wengi walitegemea Feisal kwa sababu ameondoka kwa mgogoro kwenye klabu ya Yanga, labda angeleta tifu kubwa sana pale, angeshangilia sana, lakini hapana, amekuwa na weledi na ameheshimu kwamba Yanga ni klabu ambayo imempa pia platform kubwa yeye kuwa alivyo leo. Hilo ni tukio lingine. Lakini tukio lingine ambalo kubwa limeonekana kwa mchezo huu ni tukio la kuhusisha mashushushu wa Mamelodi Sundowns. Kwa mara nyingine baada ya mchezo ule wa Chamazi wa Yanga dhidi ya Geita, walionekana pale mashushushu wa Mamelodi Sundowns wakiwa wanarekodi vitu na wananoti baadhi ya vitu kuhusu klabu ya Yanga. Na jana pia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa walikuwepo wakifanya hicho hicho, na jana waliongezeka zaidi. Inasemekana jana kulikuwa kuna mashushushu karibia kila jukwaa wakichukua dodoso na dondoo kuhusu klabu ya Yanga ili kwenda kujiandaa kabla hawajakabiliana nao tarehe 30 ya mwezi huu kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo kwa kijua kwamba Mamelodi wapo Dar es Salaam, Mamelodi inaendelea kuichunguza na kuidukua klabu ya Yanga, na ndio maana pia nasema Yanga pia nao wajanja wakaamua kumuumiza Pacome kwa makusudi na Yao Yao ili wahisi kama hawatakuwepo, alafu tarehe 30 watakuta booster imekamilika, alafu watakwenda kusimulia kile ambacho watakutana nacho. Hilo ni tukio lingine ambalo limejitokeza. Lakini tukio la mwisho kabisa ni kuhusiana na Ali Kamwe, afisa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, na yeye pia alionekana kuondoka uwanjani akiwa kichwa chini, akiwa hana furaha baada ya kupaparuiwa goli 2-1 na Azam FC. Sasa hayo ndio matukio makubwa ambayo nimekupitisha katika mchezo huu hapo jana. Lakini ukiondoka kwenye mchezo huu tumepata nafasi kuzungumza pia na Zaka za Kazi ambaye yeye ni afisa habari wa klabu ya Azam, na alizungumza hichi kuelekea mchezo huo wa jana.
Yaani hata ukienda kumwambia Fei hivyo atashtuka, 13 atashtuka, yeye wala hana kazi ya kuhesabu.
Hajui.
Hata hajui, yeye kazi yake ni kuweka na basi kutulia. Anapiga tobo anatulia basi. Hayo mambo mengine wala sio kazi yake.
Hii kasi yake unaionaje katika kuamua kiatu cha mfungaji bora wa msimu?
Kama sisi kwetu ni furaha kwamba sio tu kiatu, kwa sababu anacheza kwa ajili ya timu sio kwa ajili yake. Kwa hiyo hicho kiatu sio cha muhimu sana. Cha muhimu timu imeshinda, hilo jambo la maana.
Sasa mbali na yote, Fei baada ya kufunga goli alishangilia, lakini akakumbuka alipotoka, akaomba radhi Young Africans. Kitendo hiki kama vile cha kiungwana kwenye football unakizungumziaje?
Ya ndio uungwana wa mpira. Uungwana wa mpira uko hivyo. Kwamba timu ulikuwa unaulizwa vizuri, ukiwafunga unawaambia mashabiki kwamba mimi niko kazini nawafunga kwa sababu ni kazini, lakini sina ugomvi na nyinyi kwa sababu niishi nao vizuri, na ndio uungwana. Fei ni kijana mmoja muungwana sana, cheza mpira kiungwana, maisha mazuri. Sisi Azam FC, Dube ni kijana wetu, tunampenda sana, hatuna ugomvi naye, hajawahi kukosa nidhamu ukiwa ndani ya Azam FC. Kwa hiyo ni kijana wetu, wala hatuna ugomvi naye, roho safi kabisa. Amekuja kutuomba, anataka kuondoka, tumemkubalia aondoke, wala hatuna ugomvi.
Yaani hatuna tatizo naye hata dogo.
Lakini ukiacha kumsikia Dhaka za Kazi, tulipata nafasi pia kuzungumza na Hashim Ibwe, na yeye pia akiwa kwenye kilele cha furaha alijikuta akijiachia, na haya ndiyo aliyozungumza baada ya mchezo huo.
Nasema no Dube, no problem. Tunauza Dube.
Semaji, mlitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa kwa mshambuliaji wenu Prince Dube kuondoka. Mpaka sasa hivi kuna timu yote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale wale.
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alikuja?
Alikuja
Na ameshuhudia mkishinda.
Okay.
na ameshuhudia pia mkichukua alama.
Atakuwa akajisikia vibaya. Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka, kwa mfano kwenye nyumba, ataona kwamba wadada wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyie.
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Bado yanaendelea, tuko pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000 au dola 305,000? Kwa tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.
Shukrani sana.
Baada ya kumsikia Hashim Ibwe, lakini pia katika picha ya utani mkuu wa idara wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka vibonzo ama ameweka vichekesho ama ameweka ujumbe wa kufurahia namna ambavyo klabu ya Azam wameibuka na ushindi mbele ya Young Africans, na hiyo hali inapelekea kusema kwamba utani wa Simba na Yanga ni mkubwa sana. Ahmed Ally anasema hela yake aliyochangia kulipa wakati ule Feisal inabidi achangiwe ile aondoke klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza imemlipa baada ya kuisaidia Azam kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Msimamo wa ligi unasemaje? Msimamo wa ligi ulivyo hivi leo, inaonekana nafasi ya kwanza amebaki kuwepo klabu ya Yanga pointi 52, nafasi ya pili iko Azam FC akiwa na pointi zake 53, nafasi pointi zake 55, lakini nafasi ya tatu ikiwa klabu ya Simba akiwa na pointi zake 54. Huo ndo msimamo wa NBC mpaka sasa ulipo. Bana, jana Feisal Salum Feitoto alikuwa kwenye ubora mkubwa sana. Nataka nikupitisha kwenye namba ambazo jana alifanya. Msimamo nimekutajia hapo, Azam wana pointi 47, Simba na pointi 45, Yanga akiwa na pointi 52. Lakini jana Feisal alicheza dakika 90 katika mchezo ule, lakini pia Feisal jana aliweza kutouch ama kugusa mpira mara 28 kwenye hizo dakika 90. Lakini Feisal jana alifanya pia alishoot mashuti mawili ambayo yalilenga goli na shuti moja likiwa ni goli, lakini pia alipiga mashuti mengine mawili ambayo yalikuwa nje ya goli, ikiwa na maana alipiga mashuti jumla manne, mawili yakilenga goli na mawili yakitoka nje. Lakini Feisal huyu jana aliweza kuscore goli moja, lakini pia alidribble mara tatu, ama alikokota mpira mara tatu, lakini pia aligusa mpira karibu na lango la Yanga mara 4 kwenye box la Yanga pale aligusa mpira takribani mara 4. Huyo ndo Feisal Salum Feitoto kwenye usiku wa jana. Mwisho kabisa tuweze kwenye habari za kimataifa. Lakini kabla sijaenda habari za kimataifa, timu yetu taifa imeondoka alfajiri ya leo kuelekea huko Azerbaijan kwenye michezo miwili ambayo ile ya FIFA Series, michezo maalum kabisa ambayo itacheza na mpaka tarehe 27 timu yetu taifa itarejea Dar es Salaam Tanzania, wachezaji wa Yanga na Simba kuenda kwenye vilabu vyao kwenda kujiandaa na michezo yao mikubwa miwili ya klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya National Al, lakini Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mwisho kabisa ni matokeo hapo jana tumeshuhudia klabu ya Manchester United ikifurusha nje klabu ya Liverpool kwa jumla magoli 4-3 katika mchezo wa kombe la FA robo finali. Lakini pia Manchester City akiweza kuibuka na ushindi, lakini Chelsea pia akiweza kuibuka na ushindi, na hiyo hali sasa ndio imedhihirisha kwamba tumepata timu nne ambazo zimekwenda hatua ya nusu finali. Katika timu hizo nne, Manchester United dhidi ya Coventry City, huku klabu ya Manchester City itacheza dhidi ya Chelsea. Hiyo ni hatua ya Nusu fainali ya kombe la FA. Tukiwa tunajua ligi zikielekea ukingoni huko kwenye bara la Ulaya, basi mashindano ya ndani pia ya nchi mbalimbali huwa yanaendelea na kudhihirisha hilo. Hii ndo hatua ya nusu fainali ambayo tunategemea itapigwa kwenye majira ya mwezi wa 4. Bwana, hapo ndipo tumekomea kwenye habari zetu za dondoo za kimichezo. Mimi ni mtoa kwa nguvu niite Isike Fred the Eli Capitano ambaye nimekupitisha kwenye habari mchezo wa ligi kuu hapo jana kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, Yanga akiwa ugenini na alipasua goli 2-1. Jibril Sila aliweka nyavuni goli la kwanza la Azam, la pili akifunga Faisal Salum, lakini goli la upande wa Yanga lilifungwa na Clement Mzize. Lakini pia nimekupitisha kwenye story ya kuhusiana timu yetu ya taifa kuelekea kwenye michezo yake ya kujipima nguvu ya FIFA Series. Lakini ripoti ya mwisho ni kuhusiana na habari za kimataifa. Manchester United, Manchester City, Coventry City, Chelsea hao hatua ya nusu fainali kombe la FA. Hadi wakati mwingine, mimi ni Isike Fred the Eli Capitano. Usiache kutembelea YouTube yetu account, andika Lokoma TV unatupata pale. Usiache kutembelea Instagram yetu, andika Lokoma TV underscore unatupata pale. Lakini usiache kutembelea Instagram yangu, andika Isike Fred unanipata pale, Isike underscore Fred unanipata pale Instagram. Karibu tuwe marafiki, tujadiliane mambo mengi ya kimichezo. Lakini kipindi hiki kimesimamiwa na Icon One Man, cameraman bora na editor bora kabisa ambaye yeye ndo kasimamia shughuli nzima hii. Lakini Omari Kitemo yuko hapa, Rafael Genius pamoja na Kisingo Grafa. Hadi wakati mwingine, chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.